Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Ninakuita mtu wa Mungu kwa sababu uliumbwa na Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasema aliye hai kwa sababu bado yu hai na yupo siku zote ili kutusaidia na kutuombea. Lakini natumaini ya kwamba umzima na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninaposema neema yake iko nawe, ninamaanisha kwamba hatukustahili kuwa hai wala haukustahili kuwa hai. Lakini kama bado unaishi ni kwa sababu ya neema. Neema ina maana ya zawadi ambayo mtu hakuwa na stahili. Basi hiyo neema ninatumaini inazidi kukufunika popote pale ulipo. Leo ninakujia na title ambayo ni kama ni tata kidogo, lakini naomba tu unisikilize vizuri. Nasema ya kwamba sisi tumeokoka wokovu wa wazungu, wala sio wokovu wa Biblia ama wokovu ambao Kristo alikusudia. Narudia tena, tumeokoka wokovu wa wazungu ama wokovu wa wanafiki, kwa sababu asilimia kubwa hakuna mtu mbaya na mnafiki kama mzungu. Anaweza akakuchekea hapa, kumbe baadaye anapanga kufukuza kazini. Sasa sisi nimeona asilimia kubwa tumeokoka wokovu wa kinafiki ambao mimi nauita ni wokovu wa wazungu. Kwa nini wokovu wa wazungu huitwa wa kinafiki? Nina historia ya kanisa la Methodist, na walipokwenda kuhubiri injili nchini Kongo, walibeba neno tu, hawakubeba matendo. Watu walikufa na njaa, hawakusaidia kitu, ila wao waliwapelekea neno la Mungu tu. Ndio maana unaposema mimi ni mtu wa denomination fulani, ifike mahali uwe najua history ilianzia wapi. Imani ama injili haianzi na kuongea ongea. Injili inaanza na kutenda tenda. Tunashukuru kwa sababu walitupa hata kamwanga kidogo kwa ajili ya Mungu, lakini walitubebea imani ya kinafiki. Na hakuna dhambi ambayo Yesu alikemea sana wakati anataka kuondoka kama dhambi ya unafiki. Sema, enyi wanafiki, mnawezaje mkawa wema wakati ndani ni wabaya? Enyi wanafiki, mnaosha kikombe kwa nje, kumbe ndani mmejaa uchafu. Huo ndo wokovu ambao tuko nao, sio wokovu wa Biblia. Nitataka hapa nikuoneshe wokovu wa Biblia ulikutaka uweje na wokovu wa wazungu unakutaka uweje. Nini kwanza maana ya wokovu? Kuokoka ni kutoka katika hatari. Ukisikia mtu anasema nimeokoka, yani nimetoka katika hali ambayo ilikuwa ikiniumiza. Nimeokoka yani nimeondolewa katika athari. Na kuna watu ambao wameokoka kwa mujibu wa dini yao. Ndio maana hata ukiwachanganya na wengine wanaonekana ni wapagani. Mimi nadhani ukinikuta na Waislamu nitaonekana nimeokoka, ukinikuta na Wakristo nitaonekana nimeokoka. Lakini nyewe wengine mkipelekwa klabu mnafiti. Nataka niseme nini mahali hapa? Kuna wokovu wa kinafiki ambao watu wengi sasa duniani kwenu hapa ndo ambao watu wako nao. Wokovu wa kuamini wao waliokoka ili kwenda tu mbinguni. Haikuwa moja kati ya ramani kubwa ya Mungu hiyo. Ramani kubwa ya Mungu ilikuwa ni wewe uishi hapa duniani na ukae hapa siku zote. Kilichokufanya sasa uanze kufa, mwili uanze kufa, ni kwa sababu ya dhambi. Sasa ninachotaka hapa tufahamu ni hiki. Wokovu wa wazungu ndio wokovu ambapo main point yake kabisa, cha kwanza ni uende mbinguni. Cha pili ni hata kama wewe umeokoka usijali kwa ajili ya wengine.
Yaani hata kama wewe umeokoka, mwingine akivaa vibaya usimwambie, mwingine akitenda vibaya usimwambie. Na hapo wanajificha kwenye neno ambalo linasema hekima. Yaani mtu afanye vyovyote vibaya hapo ya hawamuhusu. Ndio maana kuta kwenye nani akina Billy Graham. Billy Graham unakuta ni mhubiri mkubwa ambaye alihubiri injili nyingi sana. Watu kadha wa kadha wanasema kwamba Billy Graham ndo alikuwa role model wa Moses Kolola. Sijajua kwa undani, lakini kuna watu wamewahi kusema hivyo mahali. Angalia kazi ambayo Billy Graham alifanya kubwa, ila angalia watu na maneno ambayo mara nyingi alikuwa akiongea. Anaweza akawa ameacha dhambi hii hapa, lakini anaenda kemea vitu vya mbali. Lakini Yesu aliongea vitu ambavyo alikuwa na vifesi kwenye muda ule ule ambao yeye alikuwa akiongea. Sasa wokovu wa unafiki ndo ambao wengi tuko nao, na ndo wokovu wa wazungu. Ni kuona unakufa na dhambi hayanihusu mimi, injili ni kwenda tu mbinguni. Kwenda mbinguni nimeshawaambia, hatuokoki ili twende mbinguni, tunaokoka ili tuwe majibu ya maswali ya vitu vingi vinavyoendelea duniani. Kwenda mbinguni ni matokeo ya kuokoka sana, sio kana kwamba ndo malengo ya sisi kuokoka. Hamna, tunaokoka ili tuwe vitabu vya majibu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wazo la kwenda mbinguni ni Mungu mwenyewe ndo anaamua, sema sawa mwanangu, kwa ulivyopambana kwa 1 2 3 ambao umefanya, mimi nadhani unaweza sasa ukaja huku. Ila sasa sisi ambao tunaokoka na kupaki makanisani, utafikiri kanisani ndo kituo cha kusubiri basi la kwenda mbinguni. Yaani tunaokoka tunapaki kanisani eti tunangoja basi la kwenda mbinguni. Hata basi lenyewe likija halitakuchukua, kwa sababu basi linaangalia tiketi, na tiketi sio dini yako. Tiketi ni maisha masafi na namna gani ulivyojitabisha ili kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba ufahamu hivi ya kwamba wokovu wa wazungu ni wokovu wa sisi tuishi vyote tunavyotaka. Ni wokovu wa kwenda tunafungua makanisa mengi, alimaarufu wanaitwa mamishonari. Umishonari sio mbaya, ila unafungua kwa misingi gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia wokovu wa wazungu ni wokovu ambao wanakuambia usiwasemi watu. Yaani usisemi watu, usitaje jina la mtu, usiongei serikali, usifanye vitu vibaya, usiingilie siasa. Na huo ndio wokovu ambao wengi hao ambao wanasomea vya theolojia hawa, huwezi ukawasikia wanaongea vibaya serikali, huwezi ukawasikia wanaongea vibaya viongozi wa wabembe wakifanya vibaya, huwezi ukawasikia. Wenyewe wanachojua wanaokoseaga ni wazinzi tu. Kiongozi wa wabembe akiwa mlevi, hapo hawezi wakamkemea. Sasa mimi niseme hivi, neno la Mungu halina mipaka. Neno la Mungu liko unlimited, halina mipaka. Yaani ni neno ambalo linapita na kupenyeza mahali popote penye uovu na udhaifu. Ndio maana mimi nasema sisi tumeokoka wokovu wa kinafiki, wokovu wa wazungu, wokovu ambao tunaona vitu vinaharibika ila tunamwachia Mungu. Wazungu point yao nyingine kubwa ni kumwachia Mungu. Unasikia tu jambo linaharibika pale, wewe ni kazi yako kubwa ni kuomba na kumwachia Mungu. Watu wanazini pale, wewe kazi yako kubwa ni kuomba na kumwachia Mungu. Watu pale wanalewa, wewe kazi yako kubwa ni kuomba na kumwachia Mungu. Watu wanaangalia video za ngono, wewe kazi yako ni kuomba na kumwachia Mungu. Kanisani kuna unafiki unaendelea, wewe kazi yako ni kuomba na kumwachia Mungu afanye kazi yake. Huo ni wokovu wa wazungu na wanateolojia. Wokovu wa kweli, kiongozi ulitakiwa uwe na yale maamuzi ya kusema huyu akikataa kuwa hivi, mimi namfanya hiki, idha aondoke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu wa wazungu unakwambia tu yote ni kazi ya Mungu, yote ni kazi ya Baba Mungu, haina shida, ni kazi ya Mungu ndio, ila Mungu anatumika na watu. Watu wanapitisha sheria za ajabu ajabu. Wokovu wa wazungu unakwambia usiingilie siasa, Hata wanakosa kujua siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Yaani mimi na mke wangu hivi, sisi hivi ni wafanya siasa. Mimi hivi ni mfanya siasa kwa mke wangu kwa sababu tunakaa tunaongea. Ni mfumo wa uongozi. Acha kuongea siasa. Wewe unachokiita siasa ni nini? Unachokiita siasa wewe ni nini? Sasa injili ya wazungu inatuambia usiingilie siasa. Hubiri tu neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto mbeleni. Ni maelekezo ambayo mtu ukiyafuata yanaweza yakawatoa watu kutoka katika hatari zao. Anasema ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa mimi nikikompea injili ambazo zinaendelea sasa na nikijaribu kuchunguza kwenye Biblia, mimi sioni injili siku za leo. Wachache sana, wachache sana. Kwa sababu injili yenyewe ni kuongea uasilia. Injili ni kuongea uasilia. Injili ni kuongea kinachoendelea. Ndio maana nakwambia nikiangalia kushoto na kulia, sioni injili, naona story. Naona story za Yesu alitembea juu ya maji, naona story za kanisa lilianzaje, naona story, sioni injili. Injili ni kuongea makosa ambayo yanaendelea sasa hivi ili watu wanaoishi sasa hivi watoke katika hatari. Anasema ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa kwa wakati gani? Sasa hivi ndio ambacho kilisababisha baba zetu wafe, kwa sababu walihubiri injili ya present, injili ya sasa hivi, injili ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Hakuna jambo gumu kwenye maisha haya kama kuongea vitu ambavyo vinaendelea, vina hatari. Usioni tunaongea kwamba eti hatujui vina hatari. Vina hatari tunajua, lakini ndo njia, ndo injili, ndo injili. Injili sio kukaa mahali fulani na makola na masuti mapana mapana eti unangoja kwenda mbinguni. Hamna. Injili ni kuongea makosa madhaifu ambayo yanaendelea. Inasema neno la Mungu ni taa. Kama neno la Mungu ni taa, linamulika mahali popote ambapo kuna giza. Giza ni nini? Giza ni uovu, na ndiyo shetani mwenyewe. Shetani ni uovu, shetani ni giza. Sasa kazi ya neno la Mungu ni kumulika mahali penye giza. Ila nyie mnaona giza, mnakimbilia tu story, kwa sababu wazungu ndo wameshasema hiyo ndo injili. Mmedanganywa kwa mujibu wa hekima, kusema kwamba hekima ni kuona maovu yanaendelea, kwamba hata kama ukiwa umeokoka unaweza jichanganya tu kidogo na waovu. Injili gani hiyo? Sasa ninachotaka hapa nikwambie ni hivi, kazi ya mtu wa Mungu, kazi ya mtu wa Mungu ilikuwa ni kuongea mahali popote ambapo kuna uovu, mahali popote ambapo dhambi inaonekana. Kazi kubwa ya mtu wa Mungu ni kukataa uovu. Mitume na manabii walikuja kupinga uovu, sio uovu ulioandikwa kwenye Biblia, uovu unaoendelea. Unajua kuna vitu ambavyo mmekariri vibaya, eti imeandikwa wapi? Wa kwenye Biblia walikataa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa wakati wao. Ukiona manabii kina Yeremia, kina Ezekieli wamesema sana kwa habari ya kuabudu sanamu, ni kwa sababu ndio ambayo yalikuwa yanaendelea sana. Ukiona kina Paulo wamekuja kukataa sana kwa habari ya uzinzi, ni kwa sababu ndicho kilichokuwa kinaendelea. Na wewe leo angalia kwenye mazingira yako, nini kinachoendelea, kipinge hicho. Lakini leo ukikataza wamama kucheza, wanatikisa viuno kwenye sherehe, wanakuambia achana na hayo, hubiri neno la Mungu. Unawaambia watu hapana, kanisani tumejaza watu ambao wanaangalia video nyingi za ngono kwenye simu zao. Anasema achana na hiyo, hubiri neno la Mungu. Lakini mimi nataka nikwambie neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Ni maneno ambayo ukiyasikiliza hata kama yatakuwa yanakukwaza bado wewe utakuja kusaidika sana. Ila injili hizi za watu wanakufa na zinaa, wewe unahubiri kwa habari ya kwenda mbinguni, unadhani hiyo ndio injili? Hiyo ni injili ya wazungu, kwa sababu injili ya wazungu ni ya unafiki. Yaani unione mimi navaa nguo imekatika kwenye matako, alafu niambie ulimwengu unapendeza sana. Hiyo ndio injili ya wazungu hiyo.
Yaani unamwona mtu ananuka na dhambi, ila wewe unamwambia unaenda mbinguni. Huo ni unafiki, unafiki kabisa, kwa sababu tiketi yenyewe ya kwenda mbinguni ni wewe kuacha dhambi, ni mtu ule kuacha dhambi, ni mtu ule kuishi maisha ya utauwa. Ila mzungu anakuambia tu Injili imebeba neema, Injili inabeba utakatifu, ila utakatifu wenyewe ni wa katika ulimwengu wa roho. Nikusomea hapa Biblia kwenye kitabu cha Methali. Kuna maandiko nitayasoma sana siku hizi. Methali 8 sura yake ya 13 anasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha uchafu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unaposikia kuchukia uovu, sio kuchukia mtu muovu, ni kuchukia uovu. Ndio maana mtumishi wa Mungu uwaga achukii mtu, anachukia uovu anaoutenda mtu. Sasa Injili inaitwa habari njema. Ndio maana ukisoma kwenye vitabu vyote vya Injili ni dhambi ndo ambayo ilizungumzwa. Anzia kwenye Mathayo 4:17, wakati ule Yesu akaanza kuhubiri akiwaambia watu tubuni. Soma Yohana, soma Luka, utakuta akina Yohana wote walihubiri dhambi. Soma mitume walihubiri tubuni. Soma Paulo, soma wote, soma manabii akina Zekaria, akina Hezekia na wengine wengi, utakuta wote walihubiri dhambi. Wewe injili hiyo ya kwenda mbinguni umetoa wapi? Injili hiyo ni ya wazungu hiyo. Nimeshakwambia sikatai kwenda mbinguni, ila kwenda mbinguni ni matokeo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mbinguni ni matokeo tu. Yaani ni kama vile unakaa unamwambia mtu eti kuwa tajiri, kuwa tajiri, nenda uwe tajiri, wakati umwelekezi kufanya kazi. Kupata utajiri ni matokeo ya kufanya kazi na kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Sasa wewe unakaa unahubiri Injili, pokea utajiri, hamna. Vitu vya kimungu vinaenda kikanuni. Ukitaka mtu awe tajiri, hatua ya kwanza ambayo unajua, moja, aingie kazini, atumike kazi kwa uaminifu na kwa nidhamu. Jambo la pili, awe na nidhamu katika matumizi ya fedha. Sio mtu unamwombea utajiri, bado ni mlevi, bado ni mzinzi, anatumia pesa ovyo, bado anataka aje kuwa tajiri. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa nataka niseme nini mahali hapa? Ya kwamba injili ya kwenda mbinguni ni nzuri, lakini nani anayekwenda mbinguni? Huyu mtu kabla hajaenda mbinguni ameacha dhambi. Kwa sababu nimekuambia tena, narudia mara nne hii, ya kwamba kwenda mbinguni ni matokeo tu ya mtu kuacha dhambi. Na ninachotaka ufahamu, hata kama hujamwambia mtu kwamba kuna mbingu, mtu tu akiishi maisha ambayo Mungu alitaka, hata kama hakujua kwamba kuna mbingu, atajikuta anaenda mbinguni. Lakini hata kama unakuwa unamwambia mtu mbinguni kwa Baba tutacheza, sawa, amejua stori za mbinguni, lakini mtu huyu maisha yake ni ya dhambi, bado hataenda. Bwana Yesu asifiwe. Bado hataenda. Ndio maana jambo kubwa, angalia dhambi inayowatesa watu, waambie watu dhambi yao. Biblia inasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, ukawaambie watu wangu makosa yao, na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Injili yote inaelekeza kusema ubaya. Sikiliza kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 9:8. Anasema kwamba Ibilisi alikuwa muovu tangu mwanzo, kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alitumwa ili kuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Alikuja ili kuzivunja kazi za Ibilisi, kuzikataa kazi za shetani. Kazi ya shetani ni gani? Shetani ni nani? Unamwona nani ni shetani? Shetani sio kile unachokijua wewe cha mapembe. Shetani ni dhambi. Shetani ukimsikia wanasema shetani, shetani ni dhambi. Kama shetani ni dhambi, nina maana gani kusema hivi? Nina maana ya kwamba ndio maana unasikia mahali popote ambapo kuna ugomvi, ama kama familia inapigana, ama mume na mke wanapigana, utasikia shetani ameibuka, shetani amejiinua.
Kwa sababu gani? Shetani mwenyewe ni uovu na Mungu ni wema. Kwa hiyo usiseme eti shetani. Shetani ni dhambi. Kwa hiyo wewe ukitenda dhambi wewe mwenyewe ni shetani. Ndio maana umemsikia Petro aliitwa mara kadhaa shetani, sababu ya tabia ambayo ilikuwa tayari imekaa ndani yake. Ngoja ule wa mapembe utamuona huko mbele. Wela wewe kaa unafanya dhambi alafu unamngoja shetani wa mapembe. Injili ya wazungu ni hiyo sasa. Wanakuambia hubiri injili ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni kwa Baba. Nani anakwenda mbinguni? Hao wanaovaa vimini, hao wanaocheza kwenye masherehe kama makahaba ndio wanakwenda mbinguni. Hao hubiri tu kwenda mbinguni. Hawaendi mbinguni waovu. Mimi naanza kwanza kukuhubiri uvae kwa kujisitiri, uache kujichua, uache kuzini, uache kulewa, uache kuwa mnafiki, uache kuwa mchafu, uanze kuvaa nguo za kufuliwa. Usiishi maisha ya kuwa mzigo kwa mtu, ishi maisha ya kujitegemea. Hao ndio ambao wanakwenda mbinguni. Usiwe kero kwa watu. Ila wewe hamna. Hubiri injili ya kwenda mbinguni kwa sababu ndo wazungu wamesema. Ndio maana wamejitahidi sana kuweka mpaka vyuo vinavyoitwa vya Biblia, kwa sababu tu waingize knowledge hiyo ndani ya vichwa vya watu. Ndio maana kila anayeibuka kutoka kwenye vyuo hivyo anahubiri vinjili vya ajabu ajabu tu. Nani unamuita kwenye Biblia alisoma? Yesu si walimshangaa wakasema amewezaje kuyajua haya? Mtu ambaye hana elimu. Wewe unasemaje? Yesu akasema mafunzo ambayo anafundisha sio yangu bali ya Baba aliyenituma. Inawafaa mtu yeyote akitaka kuzitenda atajua maana ya mafunzo haya. Nyewe mnasemaje? Hivi ambao mnakwenda kufundishwa na wazungu hivi, mnakuwa na vielimu vya ajabu ajabu. Akina Petro na Yohana wanatokea, walipoona ujasiri wao wanasema hawa watu inakuwaje, wamejuaje kuyajua haya? Watu ambao hawana elimu. Nyewe leo mnakwenda kupambana kusomea vielimu vya ajabu ajabu. Ngoja nikwambie, elimu sio hicho ambacho unakikariri kichwani wewe. Elimu ni uwezo mzuri wa kufanya, na ndiyo akili. Ukisikia yule mtu ana elimu sana, yani yule mtu ana ufumbuzi mzuri. Elimu sio hicho ambacho unakwenda kupakizwa kichwani na wazungu, eti kariri maana ya mwinjilisti ni hii, injili inamaanisha hivi. Ukiona mtu anahubiri hivi, yani sio injili. Hao ni wazungu tu wanaamua kutuzunguka. Mtu wa Mungu hawezi akaingilia siasa. Soma vizuri kitabu cha Waamuzi ujue watu wa Mungu walikuwa na kazi gani. Kazi ya mtu wa Mungu ilikuwa ni kumulika mahali popote pale kwenye uovu. Soma kina Yefta walikuwa na kazi gani? Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu kwenye ngazi gani? Wewe umeokoka sana kuliko Daudi. Yesu asifiwe. Yohana alikuwa na kumkemea Herode. Wewe umeokoka sana kuliko Yohana. Herode hakuwa mfalme. Musa alimwendea Farao mara nyingi. Wewe umeokoka sana kuliko Musa. Sema tu wazungu wameshawaambia. Usiseme vibaya mamlaka. Usiseme vibaya mamlaka. Mamlaka ikifanya ujinga ifanywe nini? Uongozi ukifanya vibaya unasemwa, na ndo kazi ya watumishi wa Mungu ilikuwa ni kusema uovu mahali popote pale unapopatikana. Uovu ukijinua, mtumishi wa Mungu kazi yake kubwa ni kusema, kwa sababu kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Uovu haijalishi umetendwa na nani, alimadamu wewe ni mchaji wa Bwana, chukia uovu, kataa maovu, pinga maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanasema wewe muombe Mungu alafu umalize kwa kuomba in Jesus name I pray, amen. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini yameshatendeka, amen. Na wasikia midini mingi ambayo wazungu wamesimamia, hata wakisimama kwenye mahitaji ya kuombea nchi ya Kongo, nimeona mpaka kwenye vikundi vya waombaji. Wewe lazima ujue kwa nini unaomba, kwa nini unajifundisha neno la Mungu, kwa nini unaomba neno la Mungu. Hujajifundisha kwa sababu tu libaki kichwani, ni kwa sababu uliapply, uliweke kwenye maisha yako, likusaidie kuishi vizuri. Lakini nyie mnachojua tu ni ujue Jerusalem ilikuwa wapi, kulikuwa mileage ngapi kutoka Jerusalem mpaka Samaria. Hapo tu ndio wewe unajua kwamba hapo ndo na wewe umekuwa mwalimu wa neno la Mungu. Huo ni upumbavu.
Yaani mnakaa mnatuambia geography ya Israeli. Israeli ilikuwa upana fulani kutoka Misri. Goliati walipigana na Daudi kwenye bonde hili. Wakawa. Sasa hayo mimi yananisaidia nini? Kujua Goliati alipigana na Daudi eneo fulani kwa sababu ya nini? Hayo mimi yananisaidia nini? Lazima mimi uniambie mimi natakiwa nishindane na kitu fulani kwa sababu gani? Injili ni present, injili ni kinachoendelea, injili sio kilichopita. Kilichopita tunatakiwa kuhubiriwa kwa sababu tuwe tu na ufahamu fulani hawa watu walipita pitaje. Lakini sio moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tustaki sana ndani yake. Ndio maana Yesu alikuta vitabu vyote vya Agano la Kale vimeshaandikwa. Ndio maana ukuta alitoa tu mifano michache sana ya Agano la Kale. Hakukaa na ubiri sasa, fungua, fungua Mwanzo, fungua Kutoka, fungua Walawi, hakukaa na ubiri hayo Yesu. Ila nyie ni mwendo wa kufungua tu. Fungua, fungua. Watu wanakufa na zinaa, fungua maandiko, fungua. Maandiko yanasema riababashaka, watu walinena kwa lugha. Hayo mimi hayanisumbui. Mimi kinachonitesa ni dhambi ya kuiba. Niambie niache wizi. Unajua katika Biblia maandiko yanasema wote walipokuwa pale walijawa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha nyingine. Sema hiyo sio injili. Hapo umekariri tu na ukajitahidi kubadilisha sauti. Lakini injili yenyewe ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, na wokovu ni sasa. Yesu kwamba wokovu ni sasa. Kama wokovu ni sasa, wokovu ni kinachoendelea sasa. Wokovu ni kukataza uovu unaoendelea sasa. Ila wazungu wameshawaambia njooni msomee injili, ni kuambia watu kwenda mbinguni. Ona mtu anafanya dhambi hayo ya kuhusu. Mimi nataka nikwambie ya kwamba maisha ya wokovu na huu tunaoishi, si tunaishi wokovu wa wazungu, sio wokovu wa Biblia. Sasa kuna kitu ambacho tunajifundisha hata hatujui nini maana ya kanisa. Hatujui kwa nini tunakwenda kanisani. Hatujui kwa nini tunakwenda kanisani. Yaani ndio maana unakuta watu wanaenda kanisani, miaka inakwenda, watu hawabadiliki kwa sababu hawajui maana ya kanisani. Walipokwenda kanisani walikwenda kupata maarifa, sio maarifa ya kuwapeleka mbinguni, maarifa ya kuwasaidia waende wahubiri injili mitaani. Kitendo cha kuombea na kumwachia Mungu, hiyo ni kiburi. Hiyo ni kiburi, narudia tena. Kitendo cha kuomba na kumwachia Mungu, hiyo ni kiburi. Wewe sio wa kwanza kuomba. Waliombea vitu akina Mordekai na akina Esther. Ulisikia walimwachia Mungu? Akina mitume waliombea vitu, ulisikia walimwachia Mungu? Yesu aliomba maombi mengi, ulisikia alimwachia Mungu? Mna kineno fulani mnakuwa mnakariri, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, najua yameshatendeka. Amen. Nchi yetu ya Kongo tuko kwenye hatari nyingi kwa sababu ya vimombi vya kipumbavu hivi. Mnakaa mnaomba maombi alafu mnasema katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen, yameshatendeka. Mbona sasa mlianza kuomba lini? Mungu sio huyo. Huyo ni Mungu wa wazungu anayewaambia muombe kisha mumwachie yeye. Mungu wa mbinguni anakutaka uombe, yale maombi yakupe nguvu ya wewe kwenda kufanya. Ila nyewe mnaomba mnamwachia Mungu. Rais anafanya vibaya mumshauri. Wabunge wanafanya vibaya muwashauri. Ila nyewe mnaomba Mungu aokoe nchi yenu, aitoe katika mikono ya wanyang'anyi. Mimi nataka niwaambie, Kayafa aliwahi sema inamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Kama mnataka taifa nzima liangamie sawa, lakini lazima mmoja afe, mmoja ajitokeze aongee uovu na maovu yanayoendelea. Mtu huyo ni kweli anaweza akaja kuwa sadaka ya watu, lakini bado atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na heshima kubwa na atasababisha wengi wafunguliwe. Ila nyewe mnachofanya ni watu waishi wanavyotaka. Nyewe kazi yenu ni kukazana na maombi na kuvunja katika ulimwengu unaoitwa wa kiroho. Ombeni, asipotokea mtu wa kufanya hatua ya kwenda kukemea maovu wazi, tutaumia. Mtumishi wa Mungu hana mipaka. Mtumishi wa Mungu hana mipaka. Yaani neno la Mungu liko alizuiliki, linapenyeza na kupita popote. Wewe sio wa kwanza kuombea vitu. Waliombea akina Petro, waliombea akina Esther.
Ila baada ya kuomba ilitakiwa waende wao washughulike sasa na mfalme. Maombi yanakaa ndani yetu ili kutusaidia tu kutimiza yale ambayo tunataka kufanya. Ila haya maombi ya kuomba na kumwachia Mungu akatimize ndo injili ya wazungu. Hayo ndo ya wazungu. Ila maombi yenyewe ilitakiwa uombe kisha wewe usimame uende ufanye. Wangapi wanafanya hivyo? Wachache sana. Na wakuta wote wanakaa. Watu wanaishi maisha machafu. Watu wanakufa, watu wanauana, watu wanauawa na risasi, watu wanakufa kwa sumu, watu wanalogana, wanatesa wengine. Yeye anabaki tu anaombea. Watu wanapigwa risasi, hakuna anayeongea, wanabaki tu wanaombea na kusema tunamwachia Mungu. Mungu yaone mateso yetu. Baba, tunateseka na kuangamia. Hao ni wazungu hao. Mungu anakuambia, Mungu anakufanya uone mateso ili usimame na kuongea. Dunia hii ilibadilishwa na waongeaji. Dunia hii haikubadilishwa tu kwa maombi kama unavyojua wewe. Maombi yaliyasaidia yale maneno yaweze kuwa na nguvu, ila dunia hii iliyumbishwa na watu waliokuwa wanaongea. Nyewe mnakaa mnaombea na kuacha katika ulimwengu wa roho Mungu atende kazi. Hiyo ni injili ya wazungu. Injili ya wazungu ndio ambayo inakushauri kitu kikitokea uende katika maombi, ufunge siku 3, ufunge siku 4, ufunge siku 5, baadaye umwachie Mungu katika ulimwengu wa roho. Ila injili ya Mungu kabisa inakutaka ukienda kwenye maombi utoke na nguvu na uwezo, nenda ukabiliane na baya. Nishakwambia maombi ni sawasawa dawa ya majimaji. Dawa ya majimaji ukisikia tu risasi hiyo tu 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 inakupeleka kule, unakwenda ujue nini kinachoendelea, kuna nini kinachoendelea. Sio haya maokovu yetu haya ajabu ajabu haya. Ninachotaka hapa kumaanisha ni nini? Usiombi maombi na kumwachia Mungu akatende, ukisema kwamba ni katika ulimwengu wa roho unaacha. Omba maombi, anza kuangalia watu wanaonewa wapi. Kama ni serikali inaonea watu, ongea. Kama ni viongozi wa wabembe hapa, bondo bamuzi bamuzi hapa na balevi balevi na bazinzi bazinzi hapa, kama wao ndo wanaonea watu, mtumishi wa Mungu kazi yake ni kuongea, kazi yake ni kupaza sauti palipo na uovu na uonevu. Kama wabembe kila msiba wanachangisha pesa nyingi ambazo unadhani kwamba ni kama vile ni uonevu, ongea. Ila wewe unaongea injili, neno la Mungu ambalo wazungu wamesha kufundisha ni maneno ya kuwafariji watu na sio maneno yenye kuleta suluhisho kwenye maisha ya watu. Kazi ya neno la Mungu ni kuleta suluhisho mahali ambapo watu wengi wamekwama. Kazi ya neno la mzungu ni kuwafariji watu na kumwachia Mungu kila kitu na kuomba na kuamini kwamba yameshatendeka katika ulimwengu wa roho. Lakini kumbe watumishi wa Mungu tulitakiwa tusimame, tuwe vitabu vya majibu. Watu wanaumia, watu wanaangamia, sisi tusimame na kupinga. Kumcha Bwana ni kukataa uovu, kumcha Bwana ni kukataa dhuluma, ila sie tunaacha katika ulimwengu wa roho. Mungu akutane na watu wake. Riabababashaka, mateso ya mwenye haki ni mengi. Hey, haleluya! Sio wokovu huo, umekaririshwa tu. Unakwenda kwenye vyuo, unakuja naleta kicheti, unatutishia sisi barabarani huko. Ungekuwa umeokoka, tungekuwa tumeshakuwa na Walmart tunaenda kuhubiri. Tungekuwa tumeshakuwa na Walmart tunaenda kuhubiri. Mara ngapi umeenda kuhubiri? Mara ngapi umeongea na wazungu kwa habari ya neno la Mungu? Mara ngapi? Ndio wokovu wa kubaki kanisani kujiita mwalimu? Wokovu ni wa kubaki kanisani unajiita mwinjilisti? Wokovu ni wa kubaki kanisani unajiita mchungaji? Watu wanaumia haujali. Watu wanaamua vibaya kwenye uongozi haujali. Familia watu wanatenda vibaya, wewe haujali. Bado ni mtumishi wa Mungu. Hapana, sisi tumeokoka wokovu wa wazungu. Wokovu wa Mungu ulitutaka tukatae uovu, tukatae maovu, tukatae dhambi, tuipinge dhambi. Watumishi wote wa Mungu walikuja kupinga dhambi. Acha upumbavu wa kusema kwamba acheni kuhubiri siasa. Acha upumbavu wa kusema kwamba hamna hekima. Hekima ni nini? Jueni maana ya mambo. Hekima ni kuongea ama kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao. Hiyo ndio hekima. Hekima sio kukaa kimya.
Siasa sio unachokijua wewe ni siasa, na kila mtu ni mfanya siasa. Alimadamu una familia ama unaishi kwenye familia, wewe ni mfanya siasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa unasema mtumishi unaanza kuhubiri siasa. Acha upumbavu, acha wewe. Hiyo ni siasa ambayo wazungu wamekuaminisha na wamepiga pini hapo, kwa sababu hawataki waguswe katika maovu yao. Viongozi wakitenda vibaya, kazi ya neno la Mungu ni nuru. Ndio maana unakuta Daudi alipofanya makosa, alitokea nabii Nathani anamwambia umefanya ubaya. Sauli amefanya ubaya, alikuja Samueli akamwambia umefanya ubaya. Kwa nini asiache kusema kwamba hii ni siasa? Wewe unadhani siasa imeanza leo? Siasa mmeanza nyie? Siasa hawajaianza hawa, siasa ilikuwepo hata kwenye Biblia. Lakini walipofanya ubaya, Mungu aliinua watu wa kuongea hayo mabaya. Hiyo ni tafsiri ya kusema kwamba neno la Mungu liko unlimited. Neno la Mungu linapenyeza popote. Alimadamu kuna mabaya ambayo yanaendelea, kazi kubwa ya neno la Mungu ni kuongelewa mahali ambapo kuna mabaya, ili wabaya waache. Na kwa nini linaongelewa mahali popote? Kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu, na wote walitakiwa, wote walisikie neno la Mungu. Na kwa sababu Biblia inasema ya kwamba injili itahubiriwa kwa viumbe vyote, na mnaowaita wanasiasa wote ni viumbe vyote. Ila injili ya wazungu inakwambia hapana, wanasiasa wakikosea, wewe usisemi chochote, mwachie Mungu, waombee tu. Mungu saidia uongozi, Mungu bariki uongozi. Acha upumbavu. Uongozi ukifanya vibaya, kwa sababu watajua kwamba wanafanya vibaya baada ya kuambiwa kwamba wanafanya vibaya. Familia, mama yako, baba yako, babu yako, baba yako atajua amefanya vibaya baada ya wewe kumwambia amefanya vibaya. Mimi na kakaangu wakati fulani akataka kujisumbua na kulewa. Nilimwambia brother, huu ni ubaya. Akachukia, nikasema chukia uchukiajo, huu ni ubaya. Leo isi ameacha. Sasa ningekaa tu namwombea baba katika jina, baba katika. Huo ni upumbavu. Sijasema kwamba kuomba ni upumbavu, lakini kuomba na kumwachia Mungu, huo ni weu, hiyo ni kiburi. Mungu amekutuma wewe kwa ujinga wako na ujanja wako, na wewe unaomba unamwachia Mungu. Baba ninakukabidhi, Baba ninakukabidhi, ninakuachia wewe Mungu, Mungu ukatende. Mungu anakutaka wewe utende. Hayo ni maombi ya wazungu hayo. Hayo ni maombi ambayo umekariri, maombi ya kidini. Ndio watu ambao hawataki kufanya hatua yoyote. Watu wanakufa hawajali, wao wanacheka, wanamwachia Mungu. Ndio maana ni kijana pekee ambaye ninaongea wakati maafa yanapotokea kwa watu. Wengine wote wanahubiri injili ya wazungu. Naona mna maneno mengi mazuri, yes, lakini yana faida gani kwenye watu? Watu wanauana hawa, watu wanatesana hawa, ila nyewe mnahubiri injili ya wazungu ambao ni kuaminisha watu kwamba anakwenda mbinguni. Mimi nahubiri dhambi, mimi nahubiri uonevu, mimi nahubiri uovu, na nitazidi kuhubiri hayo. Na hiyo ndo injili, ndo ambayo sababisha baba zetu wafe. Umeona uonevu, umekaa kimya, wewe ni mnafiki. Ndo injili ya wazungu. Injili ya wazungu ni injili ya unafiki. Injili ya wazungu ni injili ya unafiki. Yaani uone dhambi ila wewe uongee vingine. Uone uovu ila wewe uongee vingine. Hiyo ndo injili ambao wazungu wanataka. Ndio maana wanataka kila mtu asome ili watu wote wawe wanafiki kama wao. Ndio maana wanakuja na mavitabu mengi mengi, mavitabu, mabiblia mengi mengi, mahali mengi. Eti yeye amekuwa ni msomi wa theolojia. Acha ujinga. Kwani kusomea theolojia ndo nini? Acha ujinga. Ni vitu gani ambavyo mnakwenda kufundishwa huko? Ni vitu gani mnakwenda kufundishwa? Basi mngekuwa hata mnafundishwa, tunaanza kuwaona sasa mnaanza kufanya kazi. Mnafundishwa, mnakalia kuvaa tu makolo na kutembea mwendo wa kujivuna na kuwa na kiburi kingi na kujiita mwalimu na mchungaji. Ndio kazi kubwa ya theolojia. Acha ujinga. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, sio maneno ya kupangiliwa. Ongea udhaifu mahali unapoona udhaifu. Ongea uovu mahali unapoona uovu. Mimi sina mengi. Achana na injili ya wazungu.
Mbinguni, hata kama usipotajataja watu wa acheni mbinguni, mbinguni, ukiwaelekeza watu kuishi maisha ya utauwa, mbinguni watakwenda hata kama usipowaambia. Nimeshakupa mfano wa utajiri. Wow, ukimwambia mtu utakuwa tajiri, utakuwa tajiri, usipompa kanuni unampotezea muda. Ukimwambia mtu mbinguni, mbinguni, usipompa kanuni ya kwenda mbinguni unampotezea muda. Na ndio injili nyingi ya wazungu ya kutupotezea muda, ya kutuaminisha kwamba kila anayekufa anaenda mbinguni. Nimewahi kushuhudia mzungu fulani akihubiri kwenye msiba fulani. Akasema umeenda mbinguni. Huyu Mungu amenipa ufunuo, nimemuona ameketi mbinguni. Asema pumbavu, kwanza mnatuchanganya. Mnatuambia mtu akifa aendi mbinguni moja kwa moja. Alafu ikiwa kwenye msiba hivi bado mnasema kwamba eti alienda mbinguni. Mbona mnatuchanganya? Mnatuambia kwamba kuna mangojeo, lakini kwa kutaka kuvuruga watu mnatuambia huyu tumemuona mbinguni kabisa. Ndio vinjili vya wazungu vya kuchanganya watu. Wanafiki tu. Ana uwezo kuona mabaya asisemi mabaya, akakaa anapiga stories zingine. Ndio maana mzungu ana kitu ambacho anaweza kawa anachukia ndani, ila anacheka, anacheka tu kwa nje, kwa wazi. Mimi sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu akusaidie ukahubiri injili ya kweli, ukahubiri injili ambayo ilitakiwa kuhubiriwa, ukakemea maovu na dhambi ambazo zinaendelea. Kristo asimame nawe. Amen.